Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Habari za kazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaukimbilia Mtakatifu Yosefu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha kushirikishana neno la Mungu. Pamoja na yote ambayo tumeendelea kushirikishana hatua kwa hatua juu ya kusoma maandiko matakatifu, kuwa na tafsiri sahihi, ambayo tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu ni kutafsiri kwa nia ya kumjua Mwenyezi Mungu, kwa nia ya kuweza kuishi kwa amani na kuweza kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu katika ndugu yako, katika mwenzako, lakini pia ili tusiweze kupotoshwa, tusiweze kudanganywa. Na hivi tunasoma na kutafakari maandiko matakatifu ili yalete maana katika maisha yetu. Neno la Mungu lisipoweza kuwa na tafsiri katika maisha yetu, basi neno la Mungu linakuwa sawa na hadithi nyingine ambazo zinabaki tu kuwa hadithi, lakini zisibadilishe mienendo yetu, lisiongoze maisha yetu, na tusimjue Mwenyezi Mungu kwa maana hiyo. Na matokeo yake tusiwe na woga wa dhambi na tusione uwepo wa Mwenyezi Mungu katika wenzetu. Na hivi tukitambua kwamba ni neno la Mungu, hatutafakari kwa ajili ya sisi kuwa wataalamu wa maandiko matakatifu, bali tunasoma neno la Mungu liweze kutatua changamoto tunazokuwa nazo katika maisha, liweze kutuongoza katika majaribu tunayokutana nayo katika maisha. Lakini neno la Mungu litupe matumaini mapya. Unajikuta una jambo fulani gumu, basi unaenda kusoma neno la Mungu ikiwa ni faraja yako. Na hasa katika ulimwengu wa sasa ambapo unakuta mafundisho ni mengi, lakini mafundisho yaliyo sahihi sio yote tunayokutana nayo huko mtaani ama katika njia nyingine mbalimbali za mawasiliano. Na katika kutafakari huko tumesoma juu ya historia ya uumbaji, tukahusianisha uumbaji na maisha yetu, tukatafakari juu ya uasi ama majaribu ambayo yalimwangusha Adamu na Eva katika dhambi, na namna gani nasi tunapaswa kutambua madhaifu yetu na kukiri Lakini pia tukaja tukaona uadui pia ambao unatukua ndani ya familia zetu. Hatusome tu kama hadithi kwenye maandiko matakatifu. Tumesoma juu ya Esau na ndugu yake Yakobo, jinsi uadui ulivyokuwa ndani ya familia, kwamba mama anampenda mtoto huyu na baba anampenda mwingine. Na hapa katika kushirikishana tunaona hayo yanajitokeza na yapo katika mafamilia yetu leo. Kuna kubaguana ndani ya familia. Kuna mwingine kuonekana ni bora zaidi ya mwingine, na familia na ndoa anajikuta kwenye mafarakano. Lakini tumetafakari juu ya kutafuta suluhu yanapotokea hali ya namna hiyo. Lakini tumeenda zaidi katika kusoma na kutafakari maandiko matakatifu juu ya chuki inayotokana na mmoja kuwa na mafanikio katika familia. Maisha ya wanandoa yanaweza yakawa magumu kiuchumi, lakini sio ajabu mke akachukia maendeleo ya mume au mume akachukia maendeleo ya mke. Na yote ni kwa sababu maendeleo ya mmoja mwingine haoni kama ni yake au atafaidika nayo, na mwingine kwa sababu ya mafanikio basi anamdharau mwenzake. Mke anamuona mume si kitu kwa sababu yeye ana uwezo wa kulisha familia, na anaona mume ni mzigo. Lakini vile vile hata mume anaweza akawa na mafanikio akaona mke aliye naye sio wa viwango vyake. Na ndio maana sasa upande mwingine wa pili unakuwa na hofu, iwapo mafanikio ya mwenzangu yatabakisha thamani yangu katika ndoa ama katika familia. Na ndiyo ile unakuta hata katika familia mkiwa na vikao, mmoja atikitaka kuongea, kabla hajaongea unaambia kaa chini, wewe nao utaongea nini? Si ndio? Kwa sababu huyo hana hela. Lakini mwenye fedha basi chochote atakachoongea hata kama ni upumbavu taunga mkono. Na hiyo ni katika nyanja nyingi. Hata inapokuja katika nyanza za kisiasa, nasikia pale na pale watu wanakataa kuhongwa kwa sababu ya uchaguzi huu. Lakini hata kama wengine wanaonekana kukataa, wapo wanaochukua fedha kwa ajili ya kushawishi wengine juu ya huu uchaguzi. Kwa hivi kumekuwa na nguvu isiyotambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika familia zetu. Kumekuwa na nguvu inayoleta mafarakano katika familia zetu. Hivyo Reuben na ndugu zake tumeona juu ya chuki ya mafanikio aliyokuwa nayo Yusufu, mtoto wa mwisho. Na hivi ilikuwa kidogo auawe, lakini akapelekwa utumwani Misri. Kwa hivyo historia ya wana wa Israeli kutoka Misri au historia ya mateso ya wana wa Israeli Misri, chanzo chake ni mafarakano ya familia ya Ibrahimu. Watoto Hawa 12 ndio chanzo cha mateso ya wana wa Israeli. Kwa hivyo mafarakano ambayo tunayo, wengine tunayo mpaka leo hii. Sio kwamba tunasoma tu kwenye maandiko, haya mafarakano sio historia. Hatusomi juu ya historia ya Rubeni na ndugu zake kuchukiana, lakini tunasoma ili kukumbuka kwamba haya yapo kwenye familia zetu leo. Na hivi sisi tuguswaje mioyo yetu? Sisi tunachukua nafasi gani katika kuyafanya haya yashindwe au yapungue, ikiwezekana yaondoke katika familia zetu? Na hivi tunajikuta sisi tunaosoma na kutafakari neno la Mungu tuweze kuwa manabii wa ukombozi wa jamii na familia zetu, sisi wenyewe tukifanywa wapi? Na hivi wana wa Israeli katika utumwa huo kule Misri, Mwenyezi Mungu anawakomboa. Lakini namna ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri sio namna nyepesi, ni namna ngumu sana. Na hivi historia sasa ya wana wa Israeli kutoka utumwani Misri itukumbushe na sisi tunapopanda chuki au tunaposababisha magumu katika jumuiya au katika familia, basi tujue kuyaondoa kwake kuna sadaka kubwa sana, na tunaweza tukakuta tunarithisha hali hiyo kutoka kizazi kimoja mpaka kingine, kwa sababu ya dhambi hiyo iliyoingia katika dhambi iliyoingia katika familia imepelekea taifa zima kuteseka. Kwa hivyo mimi nikigombana na wewe, nikitofautiana na wewe, sio kwamba tunaongea juu ya mimi na wewe, tunaongea juu ya madhara ya jumuiya yetu, juu ya madhara ya Ukristo wote. Naambiwa kwa ajili ya mtu mmoja Adam, dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa ajili ya mtu mmoja Kristo, ulimwengu ukapata kukombolewa. Kwa hivyo mimi na wewe tunakumbushwa kwamba tunakuwa au tunaweza kuwa sababu ya magumu kwa wengine na hata kuwa sababu ya wengine kutenda dhambi. Sasa tumefika, Mungu anamteua Musa. Anamteua Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa kweli kuongoza safari ya ukombozi wa wana wa Israeli. Lakini anayekomboa huko ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa unaelewa kwamba Farao alishawafanya wana wa Israeli sio tu kama watumwa. Wakati mwingine unawatumia watumwa kwa lengo tu la kuwatesa. Kuna wakati Alikuwa anaongea nani, hayati Magufuli, juu ya wafungwa. Najua wafungwa, labda tafsiri ilikuwa hawa wamefanya makosa, wamehukumiwa, basi kuwepo gerezani wafungwa, tafsiri nadhani ni kuwatesa, lakini wafungwa waweze kufaidika wao na waweze kuifaidia nchi. Kule Zanzibar walikuwa wanatumia neno fulani kwa ajili ya wafungwa, walikuwa wanahitaji Zanzibar wanahitaji chuo cha mafunzo. Sasa sijui tofauti ilikuwa wapi, tulishaungana muda mrefu, lakini huku tunaita gerezani. Yaani ukisikia neno gerezani manake yani ni kuteswa. Mtaambiwa tu muhamishe mawe, myatoe hapa myapeleke sehemu nyingine, si ndio? Alafu myatoe kule, sijui myashushe mabondeni, myapandishe mlimani, basi siku nzima ndio. Lakini mfungwa pale anakwenda, anapaswa kwenda kujifunza na kufaidia taifa lake. Sasa wana wa Israeli hawakuwa tu na sababu. Wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri walitumika kuzalisha. Kwa hivyo walifanya, hapo inatajwa walifanya, lakini ni kazi ambazo ziliwasaidia wa Misri. Walifanya kazi ya kufyatua matofali. Mataifa yalijilinda kwa kujenga kuta kubwa za kuzunguka mji, kujenga ngome. Kwa hiyo kazi ya ufyatuaji matofali ilikuwa ni kazi kubwa na ngumu ambayo ilihitaji watu wengi. Sasa Farao hawa wana wa Israeli kufanya kazi ya kufyatua matofali, na mji unaozungushwa ukuta basi umekuwa ni mji salama, kwa sababu wakati huo hauongei juu ya vita vya angani, bali mtu akija kuvamia mji wako lazima aje kwa njia ya ardhi. Kwa hivi kuwa na ukuta wa kuzunguka mji ilihitaji nguvu kazi kubwa. Sasa wana wa Israeli wakiwa ndio tegemeo la Farao, Musa anaambiwa aende akamwone Farao kumtaka awaruhusu wana wa Israeli waende wakamwabudu Mungu wao jangwani. Na kwa kweli amemtuma amwambie awape uhuru wana wa Israeli. Sasa katika kiongozi ambaye kwanza huyo Mungu wako hamjui, na wale ni kundi la watu ambao kwake ndio tegemeo lake. Musa hata kama alikuwa na kigugumizi, nadhani kigugumizi chake eka maradufu, kwamba mtu tayari ana watu anaowategemea, na hiyo ni ile kazi ambayo ujira wao wale wana wa Israeli ilikuwa ni chakula tu na sehemu ya kulala ya hovyo tu. Leo Musa anakwenda anawaambia kwamba hawa wana wa Israeli wanatakiwa wawe huru. Kwanza wana wa Israeli wenyewe hawakubaliani na Musa wanapomwambia, anapowafuata wana wa Israeli kuwaambia mnahitaji kuwa huru.
Hilo lenyewe wana wa Israeli linakuwa gumu kulipokea. Ni kama vile kuna watu fulani tushazoea mtindo fulani wa maisha. Nasema aliyezoea vya nini? Hivi vya kuchinja au vya kunyonga? Aliyezoea vya kunyonga maana yake nini hivi? Makali maana yake kwa sababu mwingine unaweza ukachanganya hivi, alizoea vya kunyonga au alizoea vya kuchinja? Na aliyezoea vya kuchinja, vya kunyonga haviwezi. Hebu kwanza ngoja huu usemi tofauti yake ni nani anajua tofauti? Yaani utueleze tu. Mnaelewa nini? Si mlifa au darasani hakukuwa na hilo swali? Mithali, aliyezoea vya kunyonga, vya kuchinja na mlikuwa mnapata, si ndio? Ila mlikuwa mwambii kueleza maana yake. Sasa leo tutakuwa tunajua maana yake. Maana yake nini? Nani atuambie? Nikupe maiki au unaongea kwenye sikio langu? Ehe. Unajikuna baba, nidhani unataka kuongea kitu. Huu usemi tunautumia, si ndio? Maana yake nini?
Msifu Yesu Kristo. Labda nafikiri tafsiri rahisi tu ni kwamba kuna mtu aliyezoea kupata vitu kwa namna nyepesi, kwa sababu process ya kuchinja ni process kwa maana hiyo, na kunyonga ni una scramble tu mara moja, mtu anaweza kunyonga bila kutumia nguvu wakati mwingine. Kwa hiyo tafsiri ya rahisi tu ni kwamba yule aliyezoea kupata vitu kwa namna nyepesi hawezi kufanya kwa kutumia namna ambayo inapaswa, utaratibu. Kwa sababu uchinjaji ni utaratibu na unyongaji hauna utaratibu kwa namna hiyo au namna ya pesa.
Shuleni tunakuaga na group discussion, si ndio? Alafu mnapewa kazi, mnaambiwa hii kazi inakuwa sehemu ya coursework. Kwa hiyo baadaye mnaandika, mnakusanya. Maana lile jibu mmekubaliana kama group. Kama mmekosa, mmekosa wote. Kama mmepata, mmepata wote, hata kama ulikuwa hujui jibu. Sasa wangapi wapo na hili jibu? Au kuna mtu anajibu tofauti? Ehe. Nyinyi kwa hiyo alama za yule ndo alama zenu. Na wangapi nani anajibu tofauti au ana maelezo tofauti? Ehe. Haya, hapo
Sio tofauti, lakini nataka tu kuboresha kwamba aliyezoea vya kuchinja, ukizoea vitu vya dhuluma, pale hata sehemu ambapo inahitaji ufanye kwa uhalali, utaratibu na kwa haki, hautofanya. Ni hayo tu baba.
nimeboresha. Kwa hiyo kama alama 5 mpate 6. Mwingine aliyezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawezi.
In contest na hawa watoto wa wana Israeli, mimi kwangu naliona kama mazoea ni sheria ama mazoea yana tabu.
Mmemaliza. Mazoea ni sheria, mazoea na tabu. Kwani chukulia tu kuchinja na kunyonga rahisi nini?
Kunyonga.
Sio kwamba kunyonga unatumia nguvu zaidi. Kuchinja si una kisu tu ambacho tena umekisha kifanya kina makali. Anyway, vyovyote iwavyo, lakini kwa tafsiri yetu hapa ni kinyume chake, kwamba sasa ukitumia kisu, na maana yake kisu ni nyenzo, na nyenzo inarahisisha nini? Inarahisisha kazi. Ni kwamba kuna watu wamezoea kuishi maisha magumu, hata ukiwaletea unafuu Bado wanatamani kubaki katika maisha magumu katika tafsiri hii. Sasa Musa anakwenda kuwaokoa wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wanatamani kubaki katika nini? Dhambi. Mwenyezi Mungu amekuja kutukomboa kwa njia ya mwanaye. Sisi tunasoma katika Injili ya Yohana, si ndio? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo tunaambiwa ilikuja nuru, watu wakapenda nini? Giza. Manake Mungu anarahisisha maisha yetu, lakini sisi tunayafanya maisha yabaki kuwa magumu. Ni rahisi sana kuacha maisha ya dhambi na kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ni rahisi sana kuishi maisha ya furaha kama mke na mume, kama familia, kama jumuiya, hayana gharama. Lakini maisha ya chuki, maisha ya mafarakano, gharama kubwa. Huko utakuta kuna wagonjwa wenye pressure, wagonjwa wenye vidonda vya tumbo, yuko kwenye familia zetu. Hivyo vingine unajua, mambo jamani, mpendane, muwe watu wa furaha. Na lakini mtu akikuletea ujumbe huo huupokei. Mwenyezi Mungu anaonea huruma wana wa Israeli. Si hata wenyewe walipotoka wakatamani kurudi Misri. Mwenyezi Mungu aliwataka waone maisha yao kuwa ni mepesi, sio magumu kiasi hicho. Maisha ya ndoa sio magumu jinsi watu wanavyofikiria. Lakini watu tunatamani kuishi maisha magumu na tunabaki katika maisha magumu. Sasa wana wa Israeli wanapotaka kuja kukombolewa, wao wanakuwa wagumu. Na ndio hapa sasa tuliposoma juu ya Mungu, Mungu kumpa Musa uwezo wa miujiza, ile sura ya 4 kitabu cha Kutoka, kwamba sauti ya Mwenyezi Mungu tusipoitii katika hali ya kawaida, ndipo na sisi tunakutana sasa na watu ambao wanajaribu, wanasema kumanipulate, wanajaribu kuzubaisha, niseme ukweli, kwamba Mungu anamwambia Musa kwamba wana wa Israeli, Farao atakuwa mgumu, hawezi akawa na wepesi wa kukubali, na hivi mimi nitafanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini Farao angekubali, lisingeweza kuwa jambo gumu kiasi hicho. Sasa na hapa likaja suala la miujiza, na tukasema katika hali ya namna hiyo, tulishirikishana hapa kwamba wengine katika hali ya namna hiyo nasema wana take advantage of the situation, kwamba katika hali ya namna hiyo mtu anatumia faida ya mazingira ama ya hali yako. Na tukaeleza tukashirikishana miujiza ni nini na kipi kisicho muujiza. Sema umelala labda jicho lilikuwa linauma, umeamka asubuhi limepona. Sema Mungu kakufanyia nini? Miujiza. Ni miujiza. Lakini unajuaje kama ni miujiza? Na mengine mtu anakufanyia sio miujiza, lakini wewe unatafsiri kwamba ni miujiza. Wengine inaweza ikawa lugha ya kawaida, lakini sio kila kitu unachodhani kwamba ni miujiza Ni miujiza, lakini sio miujiza. Kwa sababu miujiza ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakutendea kisichoelezeka kibiolojia au kisayansi, kitu ambacho hakina maelezo ya kisayansi. Lakini vingine ambavyo unadhani ni miujiza ni kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kutafsiri kisayansi. Muujiza ukikutokea miujiza, lazima hata maisha yako yaweze kuonyesha utofauti, na kwamba huo muujiza ukikutokea, Mama Bikira Maria akutokee kweli, asubuhi uanze kugombana na sisi kama kawaida, kweli ndio amekutuma hivi? Wapo mpaka wapo hata humu hapo wengine washasema washatokewa na Yesu. Humu humu hapa hawajasema tu. Hivi Yesu amekutokea kabisa kabisa, amekutokea Yesu. Angalia wale wana wa Israeli, wale nani, okay, wale mitume waliotokewa na Yesu kule wakasafari ya kwenda wapi? Emmaus. Muujiza huwa haujifichi. Wewe vitu vingine unasema Mungu amekutendea makuu au amekutendea maajabu. Unajua maajabu ni kama vile tunasema, nilitoa mfano, unaondoka hapo unasahau pochi lako hapo lina fedha, si ndio? Unaenda mpaka nyumbani, lakini wewe unadhani kwamba hilo pochi yako labda hata hujaja nayo, si ndio? Inapita hata siku moja, siku ya pili unakuja kukumbuka ulilisahau hapo kanisani, alafu unakuja unalikuta hapo hapo, na watu walisali misa mchana, jioni, siku ya pili yake. Hiyo ni miujiza au ni basi ni matendo makuu Mungu amekutendea? Eti miujiza au matendo makuu? Matendo makuu. Ina maana kwanza wenzako waliliona au hawajaliona unavyofikiri? Wameliona. Unadhani au mwingine sio wezi humu? Sasa kwa nini hawajaliiba? Kwanza lazima unaweza kusema watu walidhani mimi mchawi, si ndio? Sio kila kitu unachokiona utakichukua tu. Vitu vingi sema huu mtego, si ndio? Kwa hiyo inawezekana hakuna miujiza, labda watu walivyoona pochi lako na kama wanakujua wanasema yule mzee vitu vyake msiguse, si ndio? Kwamba wewe unasema miujiza, lakini ukute watu waliliona wanasema haiwezekani, huu mtego. Na unaweza ukasahau kitu cha namna hiyo hata kwenye mbona kuna mbuzi watu wanazungukaga huko, wao ndani hao nani? Hebu fikirieni hawa, kuna watu wanaiba simu mle kwenye kanisa la kuabudia, si ndio? Hivi mimi najiuliza wale masela, hivi mbuzi hawa mtaani hawawaoni? Unataka kusema ni miujiza mwenye mbuzi kwamba we tandika tandika nayojua mimi, sijui nyika Tandale nayojua, mbuzi anazunguka asubuhi mpaka afu anakuja mnamfukuza tu, na mle kuna masela. Lakini ule mbuzi jioni anarudi nyumbani. Ile ni miujiza au ni nini? Kwa hivyo miujiza mpaka iwe miujiza ni lazima muujiza huo uwe hauwezi kuelezeka kisayansi, lakini ni lazima ubadilishe kitu fulani, sio katika maisha yako tu na kwa jamii, kwa sababu muujiza ni kwa ajili ya jamii. Na ndio maana hapa Mungu anamtuma sasa Musa kwenda kufanya muujiza ama miujiza ili wana wa Israeli wapate kuamini na Farao aweze kuacha huru wana wa Israeli. Lakini pamoja na yote hayo, unaweza ukajikuta na hapa sasa mafanikio yasiwepo.
Sura ya 4 kuanzia mstari wa 18 inaonyesha kwamba muujiza unaweza usikubadili. Kwamba muujiza lengo lake uweze wewe kutambua nguvu ya Mwenyezi Mungu na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio pale Mungu Kristo anamwambia Tomaso, wewe umesadiki, lakini waheri ambao hawajaona wakasadiki. Kwamba Kristo alikufa, Kristo alifufuka. Kuna walioshuhudia maisha ya Kristo, na ufufuko wa Kristo ni muujiza. Lakini kuna watu hata wakati wa Kristo hawakupata kufufuka, hawakupata kuokoka kwa sababu ya kutokuamini au kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu. Sasa hapa tutakuja kusema kwa nini Mungu afanye moyo wa Farao kuwa mgumu? Kwamba Musa anamwambia Mungu anamwambia Musa, anakwenda akitoka kule kwa Yethro baba mkwe wake alikokuwa amekimbilia, anarudi Misri. Lakini Mungu anamwambia, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sasa Mungu anapomtuma Musa na Haruni wanapokwenda kwa Farao, Musa na Haruni wanamwendea Farao mara ya kwanza. Sura ya 4 mstari wa 27, kuanzia mstari wa 27 na sura ya 5 mpaka sura ya 5 mstari wa 5. Musa anapokwenda kumwambia Farao awafanye wana wa Israeli kuwa huru, hilo lilifanya wana wa Israeli maisha yao yawe magumu maradufu. Ni kama vile shuleni kuna wakati tuliomba boarding school, tuliomba tuongezewe muda wa michezo. Asa rekta alivyoambiwa kwamba wanafunzi wameomba ule muda wa michezo uongezwe, akasema aha, kumbe mna muda mwingi wa kuto kufanya kazi. Kwa hiyo badala ya kuongezewa muda wa michezo tukaongezewa muda wa shambani. Kwa hiyo ule muda tuliomba wa michezo tukaambiwa mtaenda kucheza huko mnalima. Sasa lugha iliyotumika wakati Musa anakwenda hapa, anakwenda kumwambia Farao, sura ya 5 kitabu cha Kutoka, kwanza hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili wanifanyie sikukuu jangwani. Sasa hii lugha sio ya kutoroka. Ni kama vile wapewe ruhusa tu waende wakafanye nini? Wakasali. Sasa na ndipo hapo nasema moyo wa Farao ulipofanywa mgumu. Sasa yeye akamwambia akasema, Farao akasema, Bwana ni nani? Fikiria unaenda kumwambia mtu asiyeelewa juu ya Mungu wako. Unajua ni kama sisi unamwambia mtu Mungu mmoja nafsi tatu, mtagombana tu kwa sababu yeye hakuelewi, si ndio?
Mungu mmoja nafsi tatu, unaelewa wewe. Lakini sasa kwa kauli hiyo kumwambia Farao, ambaye tena Mungu alishamwambia Musa kwamba nitamfanya Farao moyo wake kuwa mgumu. Huku kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zenu, si mnajua mtu ambaye, yani kuna mtu ambaye unajua ana moyo mgumu, si ndio? Ndio ukazuka ule msemi unaosema nani amfunge paka kengele, si ndio? Na ndio maana Musa haikuwa rahisi yeye kwenda kwa Farao, na sio kwamba asinge, pamoja na kigugumizi, sio kwamba asingeweza, lakini alikuwa anasemaje, unawezaje kwenda kumwambia Farao awaachie huru wana wa Israeli? Sasa hapo ni sawa na kwenda kumfunga paka kengele. Tafsiri ya kumfunga paka kengele, nani huo usemi maana yake nini? Unasema usemi mwenyewe uko katika mtindo wa swali, si ndio? Nani amfunge paka? Maana yake paka ni rahisi kukuparua, si ndio? Kuna watu wengine wana mioyo migumu, ni kwamba ukimwambia kitu yeye hajali, si ndio? Tena nafuu hao. Tena mwingine unamuongelesha, ukimaliza unamwambia baba nani hivi umenisikia? Yaani kama unaongea na kipande cha mti au yani unakuta unachoongea hajiulizi, hatikisiki wala hakuulizi swali, anaweza akakuangalia unajiuliza kwamba unaniona ama unioni. Sasa hao unaweza kusema wana mioyo migumu, lakini kuna watu wengine kwenye jumuiya au kwenye familia au kwenye ndoa, ukimwambia kitu unasema ni afadhali usingefungua mdomo wako, si ndio? Unasema ni afadhali usingefungua mdomo wako. Kuna watu wanakuja, mwingine anakuja anaongea juu ya baba au mama, anasema baba paroko, ujue mama yangu sijui tabia yake, ana vitu hivi na hivi, kwa kweli vinakwaza sijui nini kwenye familia. Na watoto wakati mwingine wanaona hayo hata katika ndoa zenu, si ndio? Ya, watoto wanaeleza, anasema yani mwenendo wa mama au mwenendo wa baba, tabia zake, mwingine pombe, sijui kumpiga mama au kumpiga baba, mambo mengi, au ushirikina. Sasa mimi ninavyomuona kabisa mama, yani mambo yake ana mambo meusi mengi. Unaona? Sasa unamwambia, yani una uhakika kabisa, anambia kweli mimi nakwambia Father, mimi nakwambia mama yangu mshirikina, yani mimi kabisa mama, Father mimi nakwambia. Anambia sasa, una namba yake ya simu? Anaanza, Father, namba ya simu ya nini? Sasa, si namba ya simu ya mama yako tumpigie. Akamwambia Father, ishia hapo hapo. Nimekuambia tu hivyo, lakini Father ishia hapo hapo. Yaani kuna hatari huyo mama akijua, labda mimi na wote tukageuka ngedere. Kuna watu ukiwaeleza jambo linalowahusu lisilo sahihi, mateso yake, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye jumuiya, yanaongezeka. Na wengine watasema kwamba sasa ndio mtanijua mimi nani, mtakula jeuri yenu. Na hapo ndipo Farao, na ndio watu wa namna hiyo unajiuliza, mbona fulani unamweleza juu ya tabia yake, unamweleza juu ya mwenendo wake, lakini unakuta badala hata ya kubadilika ndo anazidi kuwa mbaya zaidi, si ndio? Ndio nani amfunge paka kengele. Na wengine Ndio mnafikia hatua ya kusema kunguru mwoga huepusha nini? Ubawa wake. Unaona mambo yanaharibika kwenye ndoa yako, unaona familia yako mambo yanaharibika, unaona kwenye jumuiya yako mambo hayaendi sawa, lakini unasema kwamba fulani tukimgusa basi na amani yetu inapungua zaidi hata hii tulokuwa nayo. Sasa katika hali nikisema katika ile hali ambayo dhambi ama uovu umeingia, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye jumuiya, una gharama. Una gharama ambayo ni ya lazima mtu aitoe hiyo gharama, yani ni lazima. Ndio hapa Musa anapokwenda kwa Farao. Kwanza Farao angeweza kuanza na Musa mwenyewe, si ndio? Basi kwa sababu hapa tunaongelea historia ya mpango wa Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu amemhakikishia Musa atamlinda mbele ya Farao. Lakini ile kauli tu ni kama vile kauli ya Musa kwa Farao leo hii tungesema ni kauli ya nini? Ya uchochezi. Au huyu ametishia amani ya nchi, si ndio? Hapa Farao ametishia, kwa sababu Musa hapa ametishia uchumi wa Misri, kwa sababu walikuwa wanawategemea hao. Lakini swala sio uchumi, swala ni haki. Nasema haki na amani. Kwa hivi hapa mtu anayetolewa kafara wa kwanza kwa kweli ni Musa, kwa sababu wale wana wa Misri, wana wa Israeli walishakubali yale maisha, walishajiona hawana namna. Ndio kama leo hii, najua hivi vitu vinaonekana hata katika taifa letu. Yaani mtu akikutetea juu ya haki zako, yaani wewe unakuwa wa kwanza kumpinga yule anayekutetea juu ya haki zako. Tena basi hapa kwa mfano Farao angekaa hapa, alafu Musa akae hapa, alafu wana wa Israeli wakae hapa, alafu Farao anawaambia wana wa Israeli, eti huyu amekuja awakomboe nyie, nyinyi, eti ametumwa na Mungu wenu huyu awakomboe nyie. Alafu kashika ile sime lake lile analiburuza. Anasema mnasemaje wana wa Israeli? Anasema hatujamtuma sisi. Kwanza sisi tukishalizika, maisha yetu mbona mazuri, tuna amani, si ndio eh? Si ndio tunapojibu eh? Maisha yetu mazuri, hatutaki sisi, tunataka amani yetu eh? Lakini sasa akiondoka yule, huko nyuma mnasema lakini maisha magumu haya, si ndio? Ndio. Sasa maisha haya kwa kweli, maisha haya Mungu tuone eh? Si kwa semaje? Muondoe, muondoe, tufungulie nani? Kwa anasema muondoe huyu, tufungulie nani? Yaani Kristo ahukumiwe ambaye amekuja kutukomboa, lakini afunguliwe Baraba ambaye ni aje aendelee kutuibia huko mtaani. Ona. Kwa hivi tunakuwa hapa inaongelewa juu ya hofu, hofu ya kupata uhuru. Mwenyezi Mungu anatuletea uhuru, anatutumia wajumbe wa kutukomboa, ambapo wapo kwenye familia zetu. Mjumbe yupo katika ndoa yako, lakini unamkataa. Sio kwamba hayo maisha unayoyaishi unaridhika nayo, lakini unakuwa na hofu, hofu ya kushirikiana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Na hata Musa aliona huo ugumu kwa wana wa Israeli pia kukubali. Lakini matokeo yake ndio hivyo, naambiwa wana wa Israeli wanazidi kuteswa, wanazidi kuteswa na Farao. Hiyo sura ya 5 kuanzia mstari wa 6, kwamba wana wa Israeli wanazidi kuteswa. Lakini kwa nini wana wa Israeli wasitoke mara moja utumwani Misri? Tunarudia yale maneno ya kusema kujiachanisha na dhambi. Una maisha ambayo yanakutesa sana wewe. Una maisha ambayo yanatesa sana ndoa, yanatesa sana familia, na wewe mwenyewe unateseka. Lakini kujiachanisha na hayo maisha sio kitu chepesi. Yaani kama ukubali kutoa sadaka katika maisha yako, basi hayo maisha mbele ya watu ndio utakayoyapenda, ndio utakayo yatangaza, ndio utakayo kuonyesha kuyapokea, lakini sio uhalisia wa maisha yako. Kwa hivi kutokana na hali hiyo, mjumbe wa Mwenyezi Mungu hana msaada hata kwa wale anaoenda kuwakomboa. Hata Kristo hakuwa na msaada kwa wale waliokwenda kuwakomboa. Na ndio kuna wakati hata Petro mkana aliuzwa na mtu wa karibu yake. Kama ni lugha tu kwamba Yuda Iskarioti alimuuza Kristo, lakini Kristo alitoa uhai wake kwa ajili ya kuwakomboa watu wake. Kile ni kitendo tu alichokifanya Yuda, lakini kitendo kile akijaondoa kwamba Kristo ametoa uhai wake kwa ajili ya kuwakomboa watu wake. Sasa mateso ya wana wa Israeli yanakuwa mengi na yanakuwa maisha yao magumu zaidi kabla Musa hajaenda kuongea na Farao. Na tunaambiwa kazi yao kubwa ilikuwa ni kutengeneza matofali. Lakini katika ile utasoma mwenyewe, katika utengenezaji wa matofali kulikuwa na unafuu ambao walikuwa nayo katika ile kazi. Lakini baada ya kutaka huo uhuru, basi kazi hiyo ya kutengeneza matofali ikawa ni ngumu zaidi. Walitakiwa watafute matilio wao wenyewe. Mwanzoni walikuwa wanaletewa matilio ya kazi, watafute matilio, hapa inatajwa nyasi sijui nini, lakini na wakatakiwa wazalishe kiasi kile kile kwa siku. Kwa hivyo na wao sio tu kule jangwani, kwa sababu jangwani wana wa Israeli walimgeukia Musa kusema afadhali turudi wapi? Misri. Lakini hata kule katika ile hatua za kutoka utumwani, bado wana wa Israeli waliona ni afadhali wabaki katika hali ya utumwa kuliko kuwa na Musa katika kuwakomboa. Kwa hiyo adui yao wa kwanza walimgeukia alikuwa ni Musa, na Wayahudi walimgeukia Kristu ambaye ndiye aliyekwenda kuwakomboa, kwa sababu uwepo wa Kristu uliharibu biashara zao, magendo yao. Kama vile Kristu alienda akamtoa pepo akamtoa pepo mtu, alafu wale pepo wakaenda kuingia kundi la nguruwe, alafu wale nguruwe wakaenda wapi? Mtoni, wakapotea baharini. Sasa yule aliyekuwa anafuga nguruwe, anachunga nguruwe, akarudi mjini kuwapasha habari juu ya ile miujiza ambayo Kristo ameitenda. Lakini wale wanapokuja kukutana na Kristo wanamuomba Kristo aondoke kwenye mji wao. Badala ya kusema sasa lakini ukikaa ukipata mtu wa namna hiyo unamwambia basi wewe njoo kwetu, kuna ndugu yetu mmoja ana pepo na mwenyewe ukamtoe, si ndio? Yaani mngetamani aendelee kuwepo ili aweze kuendelea kuponya wengine katika mji, lakini wanasema huyu bora afanyeje? Aondoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo akiendelea kubaki, basi wanaweza wakapoteza utajiri waliokuwa nao. Na unajiuliza kwa nini Kristo aruhusu pepo waenda wakavamie kundi la nguruwe na nguruwe wakapotea. Kwanza, thamani ya mwanadamu hailinganishwi na mali, si ndio? Yaani hata wangekuwa nguruwe wengi kiasi gani bado hawafikii thamani ya mwanadamu. Lakini pili, hata huo utajiri wenyewe sio halali. Yaani kuna dhuluma pia hata kwenye ule utajiri ambao mtu anakuwa nao. Sasa wakisema huyu akizidi kukaa kati yetu ni bora tu aondoke na sisi tubaki na maisha yetu. Kwa hivi ndio hali ambayo wana wa Israeli wenyewe kwanza walifanya hayo kuwa magumu kwa Musa. Lakini bado mpango wa Mwenyezi Mungu katika kutukomboa hata tukiwa na ukaidi, mpango wa Mwenyezi Mungu bado upo. Na ndio maana nasema tusimkatie tamaa mtu, Usimkatie tamaa ndugu yako. Kuna wengine wanasema nimesema we, nimefanya kila nilichofanya, sasa nimeamua kufanyeje? Kuachana naye. Hivyo unajuaje kwamba umefanya vyote ambavyo ulipaswa kufanya juu ya ndugu yako? Kipimo chako ni nini? Eti kipimo kwamba au kama ni mzazi, yote ulopaswa kufanya kwa mtoto wako umefanya. Kipimo chako ni nini kwamba umeshafanya yote, sasa unamwacha? Ni nini? Hata mke wako kwa mfano, au mume wako, au rafiki yako, yaani ufanye nini na nini? Ngoja kwanza, labda ngoja nibadilishe swali. Hivi kuna mtu kishajitahidi we labda kwa rafiki yake, kwa mke wake, kwa mtoto wake, alafu ikafika sehemu ukasema pale nimenawa mikono, si ndio? Kuna kati yetu hata mmoja alishafikia hatua hiyo hapa? Nyosha tu mkono alafu tushirikishe, labda ulijitahidi ulifanya nini na nini. Nani alisha? Kwa sababu hapa Musa katika hali ya namna hii angesema basi nyie si mshazoea maisha yenu, si ndio? Na mimi nimekuja mimi mwenyewe kidogo aniue kwa alafu lakini bado hivi nani hapa alishajitahidi kwa mtu yeyote, hata rafiki au nani? Hamjawahi? Nyie hamna watu ambao mmejitahidi kuwasaidia kubadilika, hamna? Basi mimi naona bana hiki kipindi kimekosa watu naongea nao sio wenyewe. Au kwanza kuja jaba, acha hilo swala litakuwa baadaye. Labda ni nani alishafanya jitihada ya kumbadili mwingine yeyote yule, lakini huyo mtu mpaka hapa tunavyoongea yani hajaonyesha kubadilika. Labda ni nani? Mimi mmoja, mwingine nani? Yaani mpaka sasa hivi hajaonyesha. Nyinyi wengine utume wenu nini hapa duniani? Jamani tu wa kweli. Kweli nyinyi wengine hamjawahi kufanya hivyo. Hili swali sio kwamba swali lingine utaulizwa wewe. Wewe nyosha tu kama ulishawahi kujaribu. Haya, sisi tunashusha. Wangapi ambao mmejaribu kubadilishwa lakini mpaka leo mioyo migumu? Mimi pia mmoja wapo. Nani? Kwa hiyo mimi peke yangu. Jamani, sasa hichi kipindi ni kwa ajili ya hii Biblia, maandiko ya kina Musa au inatuhusu sisi? Kwa sababu hapa lazima tujadili hapa. Je, ngoja niwaambie. Je, nyinyi kati nyinyi hapa hakuna wenye mioyo migumu? Mimi tumenyosha wawili tu. Nyinyi wengine wote mna mioyo mepesi kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Tena wakati huo Wakati Yesu angetoa ekaristi hapa, gusa. Au nitoe, maana si kama kiapo hiki. Kwa hiyo hujaguse Biblia. Niwagusishe Biblia. Kwa hiyo mmegoma kukiri. Basi kipindi kiishie hapa. Alafu tukija kipindi kingine labda mioyoni italainika. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia. Ingekuwa heri le msikie sauti ya. Sasa niwaambieni, kipindi kinachofuata tunaanza hapa hapa, ugumu wa moyo wa Farao na moyo wangu. Tunaanzia hapo hapo, si ndio? Labda usije kwenye kipindi, shauri yako, hata usipokuja. Lakini ni lazima tutafakari hapa neema ambazo Mwenyezi Mungu anatuletea kubadilika, lakini tunabaki kuwa na mioyo migumu. Kwa hiyo tutaanzia hapa hapa. Sisi hatukimbilii kumaliza Biblia, tunatafuta tupate kubadilika sisi. Kwa hivi kuanzia leo mpaka kipindi kinachofuata, tafakari tu juu ya ugumu wa nini, wa moyo wako, kwa ile neema ya ukombozi ambayo Mwenyezi Mungu anakuletea. Kwa hiyo tuone jinsi gani mioyo yetu inavyopambana na Mungu anayetaka sisi tuweze kuwa watu tofauti. Na shida moja ni kwamba si nasema hivi, wewe unawaza unamwazia mke wako au unamwazia mume wangu? So, na mwenyewe angekuwepo hapa, maana yule ana moyo mgumu. Nawatakieni usiku mwema, fike salama nyumbani. Asanteni sana.